Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul.
Nyota ya samaki. Kuhisi mtu atakutafuta. Kushtuka usingizini ukiwa katika hali ya wasiwasi. Kuvunja kitu au karibu. Kujihisi hali ya kiungulia. Utafanya jambo lenye kujirudia. Sauti ya kitu kukuamsha usingizini. Utaifichua siri ya mtu. Nyota ya kaa. Kumjulisha mtu jambo atakalofurahia. Utatumia nguvu nyingi kwenye kuhitaji kuweka kitu sawa. Utapata baraka kutoka kwa mzazi wako. Kuhisi kitu kimewekwa kwa mtego. Utashtushwa kwa jambo lenye furaha. Kupona kidonda kibichi. Kwa baadhi yenu kupitia wakati mgumu sana. Utakerekwa na harufu mbaya utakayoihisi. Siku ya leo kuna mtu muhimu atakutafuta. Nyota ya nge. Kupata maumivu yenye kupelekea kulia kwa uchungu. Kuhisi kuna sehemu umekosea. Unajitahidi kumsahau mtu fulani lakini unashindwa. Kuoteshwa uhalisia wa kitu. Kujua madhara ya jambo kabla halijatokea. Kuamini kitu utakachoweza kukifanya. Kumwoneshea mtu upendo atakaofurahia. Kuna jambo utahisi una mkosi nalo. Nyota ya punda. Kumtakia mtu heri kwa jambo lake. Kumfikiria mtu na kwa wakati huo atakutafuta au kumuona. Kuhisi mtu alikuwa na kuangalia. Utashtukia jambo na kujitahadharisha nalo. Kumzidishia mtu kitu. Kusinzia kwa amani, yani kulala kwa amani. Kuna mtu anafuatilia kurasa zako na kukuchunguza. Nyota ya mshale. Ukimya wako utamfanya mtu ashindwe kukuelewa. Moyo wako unatamani kupokea taarifa. Kuna ujumbe wa kweli utakufikia ambao hauna shaka ndani yake. Kushangazwa na matukio utakayoyafanya. Kuwa na lengo la kusafiri. Kupitiliza muda wa kula. Kupishana na kiumbe mrefu kama mnyama aina ya ngamia. Itakujulisha kuna heri itakufikia ambayo uliisubiri kwa muda mrefu. Kuchoshwa kwa hali ya kumtegemea mtu. Kutamani kuwa huru. Kujitibu mwenyewe kwa namna ya asili. Mshale, kuwa tayari kuzichangamkia fursa nzuri. Nyota ya Simba. Kufanya maamuzi ya kutumia hasira alafu utayajutia baadaye. Simba, usiruhusu kuchanganyikiwa kupita kiasi na kupelekea kufanya maamuzi yatakayokugharimu. Kuhisi mtu anakudharau na anataka ufanye anavyotaka yeye. Utakuwa msaada mkubwa kwa mtu wako wa karibu kwa magumu anayoyapitia. Utapata mshangao wa muda mfupi kwa kustaajabishwa na kitu. Kumtoa mtu wasiwasi na kumfanya awe na imani. Kuficha kitu mtu asiweze kukiona. Kupata ongezeko la kipato. Mtu kukupa maagizo. Kumzungumzia mtu kwa ghadhabu alizokuwa nazo. Kuchangamka baada ya kuwa na mtu fulani. Simba, kuna mtu anavutiwa na umakini wako. Nyota ya mizani. Kumwonya mtu asiwe na mazoea na mtu fulani. Utahangaika kumtoa mdudu aliyeingia kwenye kitu hasa ndani ya bagi. Kuficha sura yako ili mtu asikujue. Utapata heshima baada ya kufanya kitu. Wazo lako kuzingatiwa kwa ukubwa. Macho kuvimba au kuwa na rangi nyekundu kwa kuwasha. Kuhisi mambo mazuri yaja kutimia hivi karibuni. Kulala na kuota jambo moja linalojirudia sana kwa namna tofauti. Kufikiria kuwa utakuwa mtu mkubwa mwenye wadhifa fulani. Kuvilia damu sehemu. Kujigonga na kitu. Nyota ya ndoo. Kutamani kujiondoa katika ushirika na watu. Kuwa na nia nzuri na mtu wako wa karibu. Mtu kukuelewa baada ya kutoa kinyongo alichokuwa nacho moyoni. Kuhisi utapata taarifa ya msiba au huzuni. Kwa ishara zinazojitokeza na moyo wako kuuma kwa majonzi kila wakati. Kukipendezesha kitu kwa rangi au mapambo uliyoyachagua. Kukanyaga kinyesi bila ya kujua. Itakuhabarisha kuwa kuna safari ya heri utakayoipata. Nyota ya mapacha.
Kupenda sana kutafuna kitu kila wakati. Kumjua mtu baada ya utambulisho wake. Kuongeleshwa na mtu kwa haraka haraka ila utajitahidi kumwelewa. Kuhisi kitu kifuani mwako. Kufanya kitu ambacho kitakuwa chenye hasara. Kupatiwa kitu cha asili au ukumbusho wa mtu. Nyota ya Mbuzi. Utakuwa na uzito wa kukianzisha kitu. Utamsemesha mtu na kukujibu kwa ubaya kama vile alikuwa na kutafutia visa vya shari. Kufikiria kujiajiri. Kupata hisia kwa mtu kuwa anakukumbuka na kujua kitu kuhusu yeye. Utahisi muda unaenda taratibu. Kufikiria vitu mbele ya muda. Kwa maana ya kitu unachokifikiria wewe ambacho si rahisi mwingine kufikiria, kwa kuwa ni kitu kitakachokuja kutokea masiku yajayo kabisa. Maneno yako yatakuwa ni tiba kwa mtu. Nyota ya Ng'ombe. Kuona wadudu wenye miguu mingi kila wakati. Hii inakujulisha utatakiwa kujipambania katika jambo lenye ugumu. Kuhisi ulimuota mtu ila hukumbuki vizuri. Kujua mtu ana tatizo ambalo analificha. Kukohoa sana wakati wa usiku. Kukumbuka maisha ya zamani uliyokuwa nayo. Kuna vitu unahisi vinajirudia maishani mwako. Kitu unachokiota mara kwa mara kina ukweli ndani yake. Kushuhudia kitu. Kuangaliana na mtu macho kwa macho na kuna taarifa ambayo itakufikia. Kuhisi mtu kwa kutenga. Kuna jambo unalolipuuzia litakufanya ujutie baadaye. Nyota ya Mashuke. Kuongea kwa kucheka kutafanya mtu asikuamini au kukuelewa. Kazi yako itafanyika vizuri siku ya leo. Ikiwa ni mtangazaji, tarajia taarifa njema kwako. Kuangusha nguo ya ziada ambayo ulikuwa nayo, kama mtandio au nguo nyingineyo. Sura yako itakuwa yenye tabasamu la kupendeza. Usishtuke mtu akiwa anakuangalia sana au kubabaika akiwa anaongea na wewe. Nuru yako ya uzuri na utanashati itakuangaza vema. Utapendwa na mtu. Kukubaliana jambo zuri. Kuhisi kitu moyoni mwako. Fanya maombi kwa kile utakacho kabla ya mwezi mpya haujaingia kwa siku ya kesho.
Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Kwa elimu ya nyota, ushauri, tafsiri ya ndoto, masomo pamoja na tiba, vyote vinapatikana WhatsApp group. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.